Lakini asubuhi ya leo bwana, kama ulivyotangulia kusema ya kwamba kuna hali ya mvua ambayo inaonekana imenyesha usiku na mpaka asubuhi hii kidogo kuna nyemenyeme za hapa na pale, lakini sio kubwa sana kwa maana ya manyunyu ya hapa na pale. Ardhi ama kwa maeneo ya chini huku yanaweza ukaona ya kwamba kiasi yameloa, lakini sehemu kubwa huku huwezi ukaiona ile ardhi kwa moja kwa moja kwa sababu kuna lami na zile paving. Lakini ukitazama kwa uzuri unaweza ukabaini ya kwamba ni kweli kuna mvua ilinyesha usiku wa kuamkia leo hii na hata jana kiasi jioni kama dakika 20 hivi kulikuwa kuna mvua ya hapa na pale ambayo sio ya kutisha, lakini hali kwa ujumla bado ni nzuri kabisa katika maeneo haya ya jiji hili la Algiers, Algeria. Hapa tulipo sio mbali sana na uwanja wa Julai 5 ama Julai 5, mahali ambako mechi ile itaenda kuchezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za hapa, ambapo huko nyumbani itakuwa ni majira ya saa 4 usiku. Bana, hapa nimezungukwa na Watanzania waishio hapa Algeria. Yupo Beauty hapa, yupo Maria na mwingine anaweza akajitambulisha jina lake hapa. Unaitwa nani vile?
Dr. Sarah.
Dr. Sara huyo hapa. Hawa ni Watanzania ambao wapo hapa Algeria wakifanya shughuli mbalimbali ikiwemo masomo. Sasa ngoja nipeleke maiki kwa Beauty hapa ili aweze kutuongoza kwa dakika hizi katika mazungumzo ya hapa.
Habari, naitwa Francisca Masatu ama Beauty, wengi wamenizoea kwa jina la Beauty. Nafanya hydraulics engineering kwa mkoa wa Oran katika chuo kikuu cha USTO University of Science and Technology kipo Oran. Na hapa niko na wenzangu kama walivyotambulishwa, na kwa siku ya leo tunakwenda kudiscuss kuhusiana na Yanga pamoja na USM Alger, mechi ambayo inatarajika kuchezwa kwa siku hii ya leo. Ya, naomba nirudishe mic kwa kaka yetu.
Maria, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri kabisa?
Niko vizuri. Kuna baridi baridi tu.
Nawe hapa lakini si umeshazoea hii hali?
Ya, kidogo. Ya.
Okay, hebu tuambie wewe hapa unafanya shughuli gani hapa Algeria, ama unasoma ama kitu gani kimekuleta nchi hii?
Okay, mi naitwa Dr. Simia Maria, ni mwanafunzi wa udaktari ambaye niko miezi mitatu tu nadhani nitakabidhiwa, nitakula kiapo changu, nitakuwa daktari kabisa. Niko mwaka wa 7 ambao ni wa mwisho kabisa.
Okay, sawa. Naam, tuambie sasa nyinyi kama wenyeji wetu ambao tumewakuta hapa, ujio wa Young Africans, wenzenu ama wale raia wa hapa Algeria wanauzungumziaje?
Okay, Algeria wanaonyesha kujiamini kwanza. Wanajiamini, wanatudharau, which is a good thing kwa sababu na sisi tunajua mtu akijiamini sana siku zote ana chances za kupoteza. Sisi tunajivunia kwa sababu Algeria kuja kwa Yanga finali, I say ni kitu kikubwa sana. Na dharau dharau kwa timu zetu aga zipo, kwa ni kitu ambacho kimebadilisha, japo confidence walionayo ni changamoto, lakini I believe tunaenda kushinda.
Sawa, naam, leo hii tumeamka na mvua hapa. Hebu tuambie, huu ni msimu wa mvua ama hii mvua imeanza jana tu na leo?
Bwana bwana bwana. Kiukweli tulikuwa kipindi cha kiangazi. Kipindi cha kiangazi ni jua kali. Kipindi kama hiki mwezi wa 6 waga ni tunaenda bichi, yani hakuna kuvaa makoti kama hivi. Ghafla siku mbili tatu mambo yamebadilika. Ni mvua kali, kitu ambacho hatukutarajia. Lakini ni changamoto. Tuchukulie hivyo, ni changamoto.
Sawa, naam, hebu tufike kwa daktari tena mwingine bana. Mambo vipi?
Poa.
Za kupendeza.
Salama.
Hebu naam, tuambie, tumeamka katika siku ile ambayo imetuleta sisi hapa nchini Algeria. Ni siku ambayo USM Alger itaikaribisha Young Africans katika mchezo ule wa fainali ya CAF Confederation Cup. Kwanza wewe kama Mtanzania, tukio hili la Young Africans kufika tu fainali kwa mara ya kwanza kama Yanga, wewe unalizungumziaje?
I say ni faraja kubwa sana. Hatukutegemea, hatukutegemea, hatukutegemea. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika fainali.
Sawa, nyinyi kama Watanzania, ujio wa Yanga hapa nchini Algeria mnauzungumziaje?
Ni ujio wa baraka kusema za kweli, kwa sababu mara nyingi Tanzania na Algeria wana mahusiano ya mpira, lakini hatujawahi kupata ujio kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo ni faraja kubwa, tunawakaribisha sana.
Wanafunzi wenzenu vyuoni huko, hosteli labda katika maeneo mnayoishi wanazungumziaje kuhusu Yanga?
I say, ni vurugu. Maana kila mtu anakuambia Tanzania anacheza leo, Tanzania anacheza leo, ni kivumbi.
Kivumbi?
Kivumbi.
Unajua Yanga wanaimbaje wimbo wao? Kuna wimbo umetoka nao Kongo kule, unaujua?
Wanasema kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho.
Hebu tujaribu kuimba kidogo.
Leo, leo ndo leo.
Sogea hivi kidogo.
Leo.
Shika mwenye mic.
Leo, leo ndo leo. Leo kivumbi na jasho. Oya.
Hata kama mvua zinanyesha, kivumbi, hata kama mvua zinanyesha kivumbi leo.
Hata Naam, Filipo Cyprian wanasema hata kama mvua inanyesha lakini kivumbi kitatimka hapa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.